Mimi Anna Elisha Mghwira naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Napenda kutoa heshima zangu za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuniteua na kunipa jukumu la kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Ninasema hii ni heshima kwa taifa letu, ni heshima kwa umoja wa nchi yetu, ni heshima kwa umoja wa siasa za nchi yetu. Kumekuwa na minong'ono mingi sana kwamba rais analenga nini kuteua watu wanaitwa wapinzani. Mimi sio mpinzani wa maendeleo. Ninaamini kazi ya mkuu wa mkoa ni kusimamia shughuli za maendeleo kwenye mkoa. Sijui kama kipo chama kinachopinga maendeleo ya kila eneo la nchi yetu na hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa jambo hili, na ninaomba umoja huu ambao rais wetu tangu awamu zote tulipoanza, nadhani ni mara ya kwanza ambapo tunaona watu kutoka vyama vingine wanaanza kuingia kushirikiana na wengine katika chama tawala katika kuendesha shughuli zetu na kusimamia maendeleo kwa umoja. Kwa hiyo na mimi ninamwomba Mungu sana. Najua mkoa wa Kilimanjaro umeshikwa na wawakilishi kutoka vyama vya upinzani, na mimi ninatoka huko, na ninawaomba tusimamie shughuli za maendeleo, tusimamie umoja wa taifa letu, tusimamie undugu tuliouanzisha. Sisi ni mfano katika bara la Afrika na pengine duniani kwa kudumisha umoja. Ninaomba umoja huo udumu. Asante sana Mheshimiwa Rais, asanteni wote mliohudhuria, asante Waziri Mkuu, ninawashukuru wote.
Napenda kwa niaba ya Watanzania nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mpya wa Kilimanjaro kwa kuteuliwa kwake kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Ninafahamu ana uwezo mkubwa. Mimi huwa siteui ovyo ovyo. Siteui watu wanaopiga piga kelele. Ninateua mtu ambaye ninajua nikimpeleka mahali atafanya kazi kwa niaba ya Watanzania. Na hicho ndicho tunachokihitaji Tanzania. Siku zote nimekuwa nikizungumza maendeleo hayana chama, hayana kabila, hayana dini. Kila mtu anahitaji maendeleo. Lakini siku zote nimekuwa nikisisitiza Tanzania kwanza. Of course wapo wengine wamekuwa wamesema mbona ulishazungumza hutashirikiana, sitateua mpinzani. Ni lazima watu waelewe nimezungumza hilo mahali gani. Nilizungumza nikiwa Zanzibar. Lakini pia msimamo wa kutokumteua mbunge wa upinzani katika nafasi zangu 10, sitafanya hivyo kweli. Nimeshateua 9, nimebakiza nafasi moja, na hiyo nafasi moja haitakuwa ya wapinzani. Kwa sababu huwezi ukamteua mtu kumpeleka bungeni akawa anakusema halafu huna mamlaka ya kumtoa. Ukishampeleka bungeni umemaliza, huna mamlaka ya kumtoa ubunge. Sasa mimi nawateua hawa kwenye nafasi ambazo nina mamlaka ya kuwatoa wakati wowote. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Mama Anna, ni mstaarabu, very focused, ni msomi mzuri. Ninajua kwa nafasi niliyomteua atafanya kazi vizuri, kwa sababu ni mpenda maendeleo, hapingi kila kitu. Wapo watu kila kitu ni kupinga tu, na wanapopinga tuna information zao nyingi, Lakini saa nyingine tunawahifadhi tu. Wapo wengine wanahangaika kutafuta data, especially kwenye madini kule, anahangaika we, anatuma message kwa wale nao watafuta data, ati nitashtakiwa. Wewe ukishakuwa mwanasheria unaogopa kushtakiwa? Ngoja nitasema siku nitakapopokea hilo ripoti. Lakini kwenye leo, Anna, nakupongeza sana, nenda ukafanye kazi. Katumikie Watanzania, kamtangulize Mungu, kafanye kazi ya Mungu kwa ajili ya Watanzania. Katatue shida za Watanzania. Za wana CCM kazitatue, za wana Chadema kazitatue, za wana CUF kazitatue, za wana ACT kazitatue, za wale ambao hawana chama kazitatue, wote ili kusudi tujenge maendeleo ya kweli kwa Watanzania. Unafahamu wewe Mheshimiwa Anna, mimi nilipokuwa nikiomba kura nilikuwa na nadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yako mambo muhimu ninayotakiwa kuyatekeleza mle. Nenda ukasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Uwezo huo unao. Mimi nina imani kubwa sana na wewe. You are capable, utafanya kazi nzuri. Kusema utasemwa tu. Umeshaingia humu sasa, wengine wanakuonea wivu. Wapo watakao kuonea wivu wa kwenye chama chako. Wapo watakao kuonea wivu waliokuwa wana CCM walitaka nichague tu kutoka CCM. Wapo watakao kuonea wivu hata wa Chadema kwa sababu sikuchagua huko, pamoja na kwamba wako wengi wananiombaomba mpaka wabunge, lakini nimesema hapana, nataka upinzani uwepo. Kwa hiyo wewe kafanye kazi, kwa sababu nina imani kubwa na wewe. Sikutaka leo nizungumze na nilikuwa najitahidi sana, lakini umenigusa pia wewe maneno yako kwamba unakwenda kufanya kazi kwa ajili ya watu. Uliletwa duniani kwa ajili ya watu. Ulipozaliwa wewe hukuwa na chama, chama umekikuta huku. Hata mimi nilipozaliwa sikuwa na chama wala sikujua chama changu, nimezaliwa na wazazi wa chama gani. Lakini tulizaliwa miongoni mwa watu ambao tuna wajibu wa kuwatumikia. Na Watanzania wanahitaji zaidi kutatuliwa matatizo yao. Kama wana changamoto za maji, wanahitaji watatuliwe changamoto za maji. Kama wana changamoto za barabara, wanahitaji kutatuliwa changamoto za barabara. Kama ni za masilahi yao wanahitaji, kama ni mtetezi wanahitaji, na hayo ndiyo Watanzania wanahitaji. Na mimi nimecheki kwa muda mrefu, na ndio maana sikukuteua tu siku miaka miwili iliyopita. Nimefanya utafiti wangu, nimechunguza, nikakuona kwenye moyo wako na mwili wako na dhamira yako unawapenda watu. Ndio maana nimekupa position kubwa sana ya mkoa mzima, ukaniwakilishe mimi, ukaiwakilishe serikali. Nenda ukafanya kwa ujasiri mkubwa. Una uwezo wa kuweka watu ndani masaa hata 48. Na kwa power hii niliyokupa leo, yoyote atakaye kusema na bahati mbaya aje akusemee kwenye mkoa wako, shughulika naye. Yoyote atakaye kubeza, kasimame naye. Kwa sababu sasa una power, na power is power. Power is power. You have the power. Wengine wanasema bwana, kamati ya Chama cha Mapinduzi inasema mjumbe mkuu wa mkoa. Kwani kuna ubaya? Kwani wewe uhitaji barabara? Kama kamati ya siasa inahimiza barabara, wewe ukiingia mle ukawahimiza wajumbe wa CCM barabara ni vibaya? Kwani utashi wako nani anakuzuia? Ukiamua kwenda CCM nani anakuzuia? Si ni kama ambavyo hawakukuzuia kuingia kwenye chama kingine. Kasimamie utashi wako, kasimamie utashi wa Mungu, nenda ukafanye kazi. Na mimi nina raha sana. Nilipokuteua sikukuuliza. Ulikuwa na uwezo wa kukataa.
Wala sijakupigia simu tangu nikuteue, na bahati mbaya hata namba yako ya simu sijui. Mashahidi wote wanajua. Sijauliza hata msaidizi wangu, hebu mpigie fulani, sijafanya hivyo. Nilitaka nikuteue, utashi na dhamira yako ndiye ikutume. Kwa hiyo ninashukuru kwamba umekubali utashi wako, umekubali uteuzi wangu, hukulazimishwa na mtu, pamoja na kwamba ninafahamu wapo wengine wamenuna kweli. Waache wanune, wewe kawatumikie Watanzania. Mimi nakushukuru sana Anna, Mungu akujalie, na nataka kukuhakikishia serikali itakupa ushirikiano wote. Na chama changu ninajua naibu katibu mkuu yuko hapa, atakukabidhi kama amekuja na kitabu cha ilani ya uchaguzi cha yale tuliyoyaahidi katika mkoa wa Kilimanjaro ukayatekeleze. Na hicho ndicho kipimo chako cha utendaji wako. Nina uhakika you have a bright future. God bless you.